Dada, pole sana.
Nashukuru.
Hasa cha mno nini?
Niko narudi safari zangu.
Ehe.
Nimefika tu hapa. Kichwa dada, hapa. Kichwa dada.
Kichwa tu.
Kichwa kama vile mtu ananipiga msumari.
Ndugu yangu sijali, utapona. Kuumwa sio ndo kufa.
Amina. Asante.
Pole sana.
Asante. Sio hivyo tena.
Pole dada, eh?
Nashukuru, asante.
Utapona. Yaani jua hili.
Jua kali sasa hivi.
Mama. Pole mamangu.
Asante.
Umemletea maji? Bora mwenzangu apoze koo, maana hali ya hewa ili joto kali.
Inuka basi. Pole mamangu.
Usijali dada, utapona.
Pole mamangu, Mungu atakusaidia.
Pumzika sasa hivi.
Amina.
Pole sana dada.
Asante dadangu, nashukuru. Nashukuru.
Mwenyezi Mungu atakuafu.
Amina. Inshallah.
Watu wanasema kuumwa ibada.
Kweli.
Utapona mamangu, usijali.
Asante. Asante sana dadangu kuja kuniona, nashukuru.
Yaani wewe acha tu na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe nguvu. Nilivyosikia tu moyo wangu uliniuma, nikasema ngoja niende nikamwone mdogo wangu. Hasa nini cha mno?
Nashukuru.
Pole. Basi bora upumzike.
Mungu wangu. Feti mwanangu.
Pole mamangu.
Kichwa.
Pole mama, pole.
Kichwa.
Mara hii tena kichwa kimebadilika cha moto mno.
Mungu wangu.
Pole mamangu, Mungu atakusaidia.
Amina.
Pole sana.
Kichwa mwanangu. Kichwa. Feti kichwa.
Mama.
Ui.
Mama.
Pole dada.
Mama. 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 Kazi imeisha.
Yaani kijana wangu uko vizuri. Na wangu uko makini. Uko vizuri sana. Yaani hapa ndo umekamilisha ndoto zote. Ukisikia mwanamke kujiamini ndo hapa. Yaani hapa wewe sasa hivi ni mkubwa.
Kwa hiyo mambo.
Ngoma inogile.
Hakuna siku nilofurahi kama siku ya leo. Nimefurahi sana. Nakupa hongera. Safi sana Feti. Nimefurahi sana. Ndio mkuu. Na ukitaka kwenda sawa na mimi, lazima ufuate vile kitu nachokitaka mimi. Sawa? Ndio mkuu. Hapa na wewe nataka uende Msumbiji. Nataka uniletee chululu za watoto watano.
Sawa mkuu.
Mkuu, mbona ndogo? Zinatosha sana hizo kwangu. Na wewe nataka uende Mikwilili. Sawa?
Sawa mkuu.
Ukishafika pale nataka uniletee hapa watu waliozikwa, sanda zao nazihitaji. Sawa?
Sawa mkuu. Nitafanya kama ulivyoniagiza.
Sawa sawa kabisa. Sasa kwa wewe umenifurahisha, nataka nikutupe safari ndefu. Sawa?
Ndiyo mkuu.
Nataka uniende India.
Bila shaka mkuu, nitafanya kile ambacho unachokitaka wewe.
Ndio, nataka damu zao. Uchawi! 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 Uchawi!
Nadhani mnajua kipi nilichoitia. Si ndio?
Ndio mkuu.
Si ndio?
Ndio mkuu.
Kutuma nini?
Naomba unitetee. Nitamleta lakini sio yule ambaye mnitarajia.
Hapana mkuu. Hapana mkuu, haliwezekani hilo. Huyu inabidi amtoe yule inauma.
Kwa nini yeye anakataa kumtoa mwanawe na kati mimi nimemtoa mama yangu mzazi?
Sawa sawa mkuu. Tunamhitaji yule yule tunayemtaka sisi.
Nipe kazi mimi mkuu nikaifanye kama yeye ameshindwa kufanya.
Mkuu, naomba nifanye mimi hiyo kazi. Maana mimi nitajua nifanye nini. Nitamkomesha.
Hapana mkuu, wote hawa wadogo kwangu. Nipe kazi mimi nikamalize mara moja.
Mimi ndo mwenye maamuzi. Kwani nyinyi sikuwaona? Sasa basi, utake usitake, naomba utuletee hapa.
Nimefuata ujio wako.
Na kukanya. Kaa mbali na mwanangu.
Unajidanganya. Kumbuka kila mnacha mwenzie na yeye chake kuliwa. Zamu yako imefika mama yangu.
Haiwezekani. Kama mwanangu huwezi kumtoa.
Kama unashindwa kumtoa wewe kama mamake, nitamtoa mimi kama mke wake.
Hapana, usijidanganye. Nishamtafutia mchumba.
Unajidanganya. Unaweza unampa tabu bure mtoto wa watu. Maana mtoto wa watu hana lijualo. Atapata tabu sana. Atapata tabu sana.
Yaani hilo ondoa kabisa, usijidanganye. Hawezi kukuoa mtu kama wewe.
Mimi atabaki kuwa mke wake na wewe utabaki kuwa mamake. Na nitamtoa mimi kama mume wangu. Unakataa wewe kama nani?
Ndio maana umekuja kwenye himaya hii, umekuja kuharibu maisha ya mwanangu eh?
Ah, unajifanya mjanja mjanja, si ndio eh? Unajifanya mjanja?
Sio mjanja.
Unasahau yote ambayo uliyofanya nyuma. Sasa basi, mimi na wewe tukutane uwanjani. Jemedali, kumbuka naosababisha yote ni mama yako. Mama yako mimi hakunitukana mbele za watu na kunikashfu. Haiwezekani.
Hebu ngoja kwanza.
Haiwezekani, siwezi kumsamehe mama yako kwa kweli.
Hebu ngoja kwanza. Sijakusikia vizuri. Unasema mama amekutukana, ina maana amekuzalilisha mbele za watu, si ndio?
Ninachoongea hapa namaanisha jemedali. Mama yako mimi hakunitukana mbele za watu na kunikashfu. Afu isitoshe ameniambia mimi siwezi kuolewa tena na wewe.
Mama ananitafuta nini? Eh? Yaani anafika mpaka kuniingilia kwenye mapenzi yangu. Hajui kama kanizaa mimi mwanaume na nina chaguo langu, nachagua ninapopataka. Eh? Leo anakuja ananiingilia katika penzi langu mimi, anichagulie yeye mwanamke wa kuoa mimi. Eh? Naomba usilie, usilie mpenzi wangu. Mimi nakwenda kwa mama, ila nitakachomfanya yule mwanamke, nitakachomfanya yule bibi yule, hatokaa akasahau katika maisha yake.
Jemedali.
Ni mkubwa. Tayari ulikuwa ushaanza kujiandaa, unaenda kwenye umbea wako, si ndio? Yaani umekuwa kungwi wa mtoto wako sasa hivi unamtafutia ambacho wewe unachokiona hichi ndo sahihi, si ndio?
Hiyo ndo salamu. Hiyo ndo salamu. Yaani umetoka huko moja kwa moja mpaka hapo. Baada ya kuja kunisalimia kwanza salamu, wewe unaanza kulopoka tu maneno yako. Una uhakika gani? Mimi nimekuambia leo hii, ningekwambia ningeshika mimba nikakuzaa wewe. Wewe mbona mtoto fezuri namna unakosa adabu? Hivyo ndio ulivyofunzwa? Wewe mtoto we na adabu, usiwe fezuri.
Kwa nini unaingilia mapenzi yangu? Sasa basi, wewe kama unamuona Zabibu mtu wa maana, unamuona Zabibu ndo mwanamke mzuri, eh? Unamuona oa wewe.
Kwani wewe unaishi na nani? Hujasikia kuna wanawake wanaoa wanawake wenzi wao? Wewe hujasikia?
Hiyo sio akili yako. Sasa basi sikiliza. Mimi mama yako nilishiba mimba miezi 9 tumboni nikakuzaa wewe. Lazima utamuoa Zabibu.
Wewe leo una bahati. Mimi nashangaa kufika hapa mashetani yangu ya mkubwa. Hichi kichwa chako hichi ndio cha kunawirisha mapenzi yangu.
Eh? Unataka kuniua? Unataka kuniua mimi mama yako kisa mapenzi?
Unauliza swali? Mimi nakwenda, ila kaa ukitambua.
Wewe mtoto sio bure, ipo namna. Hiyo yote shaelewa.
Zabibu, zumuni la kikao hichi ni kukujulisha kuwa mkataba wetu wa mapenzi umeishia hapa na muda huu.
Jemedari, mboni ghafla? Na nimekukosea nini? Eh? Nimekwama wapi mtoto wa kike mimi jamani kwa kuwa jemedari? Kwa nini imekuwa hivyo jemedari? Kumbuka mimi nakupenda.
Mapenzi haijalishi kwamba wewe ukosee au upatie. Mapenzi ni mchezo. Jinsi unavyocheza na mchezo wa mapenzi, basi ndo ua la mapenzi huchanua na kuwa kubwa. Labda tu nikujulishe kwamba mimi nimeshapata mtu wa kuniweka katika sehemu salama. Kwa hiyo mimi na wewe mapenzi yameishia hapa, full stop.
Wewe peke yako ndo chaguo langu. Leo unakuja unaniacha, sina kosa lolote. Niambie basi hata nilipokosea labda nijirekebishe. Jemedari.
Zabibu, kuwa mbali nami. Alafu basi hupaswi tena kunikamata wala kunishikashika. Hiyo ilikuwa, kumbuka kwamba kuna kitendo kwamba kilikuwa na kinafanyika. Kuwa mbali na mimi, sikupendi, sikuhitaji na sikutaki.
No! Kwani mimi nimekosea wapi? Eh? Na nini na wapi nimekuudhi jemedari? Basi kama nimekuudhi naomba tu unisamehe. Natamani niishi na wewe. Natamani nijenge familia na wewe jemedari.
Mimi wewe sikutaki, sikupendi, sina haja na wewe na sitakuoa. Kwa hiyo basi, ili nisikupotezee muda, naomba uwe mbali na mimi. Fanya maisha yako na mimi nifanye maisha yangu. Kila mmoja awe anafanya maisha yake, tuwe huru.
Jemedari.
Kaa mbali na mimi. Hey, please.
Nimekuja kukuonya. Kaa mbali na jemedari, la sivyo nitakufanya kitu kibaya au utosahau katika maisha yako. Umenielewa?
Ndio. Ndio.
Kingine, ukiendelea kunifuatilia sitoshindwa kurudi tena hapa. Kama niliweza kuja mchana jua linawaka na umeniona, nitakuja tena awamu nyingine mapema asubuhi. Kaa mbali na jemedari. Kaa mbali na mapenzi yangu, la sivyo utanijua mimi ni nani. Umenielewa?
Ndio.
Hii itakuwa mara ya mwanzo na ya mwisho kukufuata tena hapa. Nikija awamu nyingine sitokuacha. Sishindwi tena kurudi awamu nyingine. Umenielewa?
Ndio.
Hivi wewe kwa nini uelewi? Nishakukanya marufuku kumfuatilia mwanangu. Lakini bado umeona haitoshi, umeamua kumfuatilia mko wangu mtarajiwa. Unajisumbua.
Unaonekana ni shujaa wa maneno sana. Sasa basi, kama nilimfuata mchana kweupe na nikamwambia kama nitamuua, hiyo alinishindi mimi. Yule ni mtoto mdogo sana kwangu. Nina uwezo wa kumfinyanga na kumfanya kila ambacho ninachotaka mimi. Sasa basi, kamwambie akae mbali na mimi.
Nishakwambia sio shujaa wa maneno tu, na hata vitendo pia ni shujaa. Hilo sahau, yule ni mwanangu, nitamlinda kwa mikono yangu yote miwili.
Sikiliza we mama, nikwambie. Unamponza mtoto wa watu. Unamponza. Kumbuka, yule ni mtoto mdogo sana kwangu na hajui chochote. Sasa basi, huyo mwanamke ambao unamzungumzia wewe, naweza nikampoteza kwa sekunde chache tu. Na huyo jemedari unamzungumzia wewe, mimi ni mke wake na atanioa mimi. Na wewe utabaki kuwa mama, utacheza kwenye pati yako, na mimi nitabaki kuwa mkewe jemedari mtarajiwa.
Kamwe hutoweza. Ni yule ni mwanangu, yule ni jemedari, ashindwe na kitu chochote. Na mimi mama yake bado niko hai, nitamtetea. Hii ni vita kati ya mimi na wewe.
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kama ulishindwa kumtoa mwanao, namtoa mimi kama mume wangu. Take atanioa, usipotaka atanioa. Na mimi ndio mkwe wako.
Hawezi kukuoa kamwe. Yule ni jemedari. Hili jina nimempa mimi makusudi. Jemedari kwa hakika hashindwi na kitu chochote. Hatetemeki na kitu chochote. Yule ni jemedari wa kila kitu. Nitamlinda mimi mama yake.
Mkuu, nimekuja ndani ya himaya yako. Huyu mtoto ni msaliti, hanielewi, hanisikii, anataka kupindua himaya yangu.
Mkuu, mama amenikosea sana. Kwa sababu gani hataki kumtoa mwanae na wakati mimi nimemtoa mama yangu? Tena mama yangu mzazi kabisa. Kwa nini ashindwe kumtoa mtoto wake?
Kila taasisi ina kanuni yake. Kwa nini hutaki kufuata utaratibu wetu?
Mimi sijakataa, bali nimemwambia nipe muda.
Mbona mimi nilivyomtoa mamangu sikutaka muda wala sekunde. Iweje wewe ukatae? Mkuu, naomba unisaidie kwa hilo.
Lize swali dogo tu. Nyama ulikula au kula alivyotoa huyu?
Nilikula mkuu.
Sasa kumbe nini?
Sasa naomba mkuu, nitamtoa mtu mwingine.
Mkuu, naomba unisaidie. Kwa sababu mimi nimemtoa mamangu, iweje yeye atuletee nyama mtu mwingine? Sisi tunamtaka yule yule. Sasa basi, kama umemshindwa kumtoa wewe kama mtoto wako, nitamtoa mimi kama mume wangu. Nataka niolewe na mtoto wake.
Narudia tena, kila taasisi na kanuni yake. Sasa basi, tunamtaka yule tunamhitaji sisi na sio mtu mwingine. Kama ukilishindwa hilo, nitampa kazi. Umenisikia? Umenisikia?
Nilikwambia nitakuwa mwenye kwa mkono wangu. Nilishakwambia mara nyingi usipende kunifuatilia. Naona sasa umeingia kwenye 18 zangu.
Babu, tuondoke, muda unakwenda, tusubiri sisi kule.
Jemedali, jemedali. Yaani hiyo ndio safari ya kwenda kuoa? Ndio umeamua kunisaliti mimi mama yako. Umeamua leo kwenda kuoa huko. Yaani jemedali, sijui nikwambiaje upate kunielewa. Yaani akili zangu zote umeshanichanganya. Leo ndo naamua kwenda kumuoa huyo feti wako. Nakwambia huko unako kwenda kuoa huko, huyo barazuli mwenzio huyo, marufuku kukanyaga naye hapa. Na kuanzia leo mimi sio mama yako. Hujanyonya ziwa hili na hujalala tumbo hili. Mwana ukapika na muti mchiwa kutaiti jipemo.
Mimi siwezi kufata maamuzi yako wewe. Mimi nitafata maamuzi yangu. Kwani nitese moyo wangu niridhishe moyo wako? Eh? Umenikusudia nini?
Baba, watu wanasubiri.
Mimi
Hujanyonya ziwa hili. Hujanyonya ziwa hili.
Mimi ninyonye ziwa hilo, nisinyonye ziwa hilo. Mimi nitafanya maamuzi yangu. Tena basi, hutoniona kukanyaga kwako.
Unafikia hatua hii nisikuone hapa na huyo balazuli wako. Mtoto mbishi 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 aelewe. Ameamua kunisaliti moja kwa moja. Enga jamuti mjipembe bani mmeheje popo popo mchimapenga akapilikana wala kidogo. Mwana na mwana mtani na akapilikana.
Ukate! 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 Hakuna siku ulionifurahisha kama siku ya leo.
Asante sana mkuu.
Wewe ndiyo mtu ambaye ulionifurahisha siku ya leo. Inahitaji pongezi.
Asante sana mkuu.
Tusherehekee.
Mkuu. Ilikuwa safari. Ilikuwa safari ndefu sana. Lakini nimerudi baada ya kusikia taarifa hii.
Safi sana.
Na nimekuja na zawadi.
Zawadi.
Darubini inayopiga masafa marefu 380. Hata ukae kwenye kichaka inakupatia.
Safi sana. Yoyote anafanya vizuri, pongezi lazima apate. Sawa?
Sawa mkuu.
Sawa?
Sawa mkuu.
Na kuahidi nataka nikupe bonge la zawadi. Hakuna hata moja hapa niliwahi kumpatia. Nitakupa kidonda cha kwenye utosi. Sawa?
Asante sana mkuu, nitashukuru sana.
Na ukinifanyia zaidi nitakupa hadi kwenye mgongo.
Asante sana mkuu.
Sawa?
Sawa mkuu.
Ukatile. Ukatile.
Ukatile Ukatile masanzaba.
Ukatile. Wewe mbona furahi? Ina maana tukifanya hujafurahiwa? Eh? Nakuuliza hujafurahiwa? Sasa basi, kila taasisi na kanuni yake. Ikifika muda wa kutoa lazima utoe. Sawa?
Sawa mkuu.
Nakupa onyo. Ole, ole. Usifike leo usiku wa kula nyama. Lazima ufike, utake usitake. Umeelewa?
Nangu nikaida. Nikaida. Ikawezekana. Mungu kuelewa na mwanao kaene kalole. Matokeo. Na matokeo pala. Atoke wako. Ukawe na mtima ushashi. Ukane hena.
Sasa basi, unapangana na maamuzi yangu, unapingana na maamuzi yangu. Sasa nikuone, usije kwenye kikao leo, utanijua mimi ni nani.
Mkuu, hakika nyama leo itakuwa tamu sana. Tukutane usiku kama kawaida. Kila mla cha mwenzie naye chake uliwa.
Mkuu, hivi ulimpa taarifa kwamba yule mshirika wetu wa Kongo pia ulimpelekea maini?
Haina haja kumwambia, haina haja. Sawa sawa.
Sawa mkuu. Sawa mkuu.
Sasa basi, naomba tuonane usiku. Sawa ukatile.
Sawa mkuu. Ukatile masanza ba.
Kwambia muoe Zabibu. Zabibu ni mke bora, mwanamke mwenye imani kabisa, ni mtulivu. Lakini ndo namtaka Zabibu, na namtaka Feti. Feti za fai. Feti bedue, Feti muuaji. Yaani Feti ni mchinjaji hafai kabisa. Ukinisikiliza mimi mama yako, haya yote yasingenikuta. Nilikusifia kwa kila jambo na jina lako lilikuwa kamilifu kabisa mbele ya majemedali, lakini mwanangu sio jemedali tena, umekuwa tu yani kitu. Wewe ndio tegemeo langu mimi mama yako. Mimi mwanangu nilikuwa mtoto wa pekee peke yako mimi leo mimi umeniacha peke yangu mimi wewe mwanangu jemedali.
Hakika nimefurahi sana kwa kile ambacho kimetokea. Nimefurahi sana kupata nyama mpya. Nyama ya leo itakuwa nzuri sana, nyama ya mume.
Usijidanganye, ipo siku nitalipiza, na hiyo siku haijulikani jina na wala tarehe.
Jiongopea, si ndio? Ndivyo unavyojiongopea. Sasa basi, mimi ni mtoto mdogo, lakini nimeweza kumwangusha tembo ambaye alokomaa kwa muda mrefu. Mimi ndio Feti. Mimi ndio Feti. Nyama mwanao nitakuwa ni tamu sana ifikapo mida ile ya siku zote.
Ukubali, bado pambano linaendelea.
Huwezi kushindana na mimi hata siku hii moja. Sasa basi, nakuahidi kitu hiki kimoja, usipouanika utaura mbichi. Sasa basi, jipange, maana nipo kivingine kabisa. Sio Feti yule uliokuwa unamjua huko nyuma. Huyu Feti mpya. Kumbuka, nilitoa damu, sikutoa maji.
Najiamini kwa 100%.
Jibu hiyo, pigia mstari.
Yaani huyu si sawa sana mwanao tu huyu.
Siwezi kuwa na mtoto kama yule wa kunipiga mimi kikumbo, mtu mzima kama mimi. Naomba uniondolee balaa hilo la kumzaa mtoto kama yule. Na sasa hata ujauzito wenyewe ningekuwa nao, ningepata nao shida siku ya kuzaa.
Yaani hicho kikumbo chenyewe mimi mwenyewe ningekuwa siko vizuri, unajua ningeanguka kwenye michongoma. Alafu haoni hata aibu.
Aibu, watoto siku hizi wana aibu. Laiti kama angezaliwa na wazazi wake yule angekuwa na aibu. Angefunzwa maadili ya watoto wanafunzi wa majumbani. Lakini yule kaokotwa hana mlezi. Lakini twende tumwache, tuachane naye. Tuendelee na mambo yetu.
Aya, twende, lakini mimi bado. Yaani ujue kile kitendo cha pale, ujue mimi Bado sijakuelewa mpaka sasa hivi.
Acha tu mwenzangu, hata huwezi ukaelewa.
Hebu simama kwanza. Simama kwanza. Hebu niambie. Kwa nini yule binti kakupiga kikumbo cha namna hiyo?
Yule binti sisi kwetu tunasemaje? Ukana mahali kachi mwachini. Yaani yule ameamua. Kaje, yani kadhamiria. Atavoniona na atavonikuta popote atanifanyia fidhuli au jeuri ule. Waarabu wa Pemba wenyewe sisi hapo Waarabu wa Pemba tunajuana kwa vilemba. Hivi kafanya vile kafanya makusudi.
Mnajuana?
Tunajuana kwa vilemba sisi ni Waarabu wa Pemba. Kafanya vile makusudi. Na mimi lengo alilolifanya ninalijua. Kwa hiyo bado hawezi kunitisha mtoto mdogo kama yule.
Mbona umeniacha kwenye mabano kidogo? Huko kujuana huko mnajuana vipi? Yaani mnajuana mpaka mnafikia hatua kudhalilishana namna ile barabarani ni kujuana? Yaani kwa kile kitendo alichokifanya, alafu kizingatia pale ni barabarani. Eh? Kwa sababu mtu unapoenda kumpiga kikumbo bila kutarajia, wewe ungekuwa na wewe hauko legelege, unajua ungenisukuma mimi ningeangukia kwenye michongoma. Eh? Basi huko kujuana kwenu mwambie mwe mkikutana sehemu zingine ndio mwe mnafanyana vile, lakini sio hadhara za watu vile. Eh?
Yule ni mdogo. Ameshindwa kuzizuia hasira zake. Ila mimi na ukubwa wangu na akili zangu nisingefanya mambo kama haya. Lakini yeye ameshindwa kujizuia. Lakini ndio nakwambiaje, usikate tamaa. Yaani lile pale ni la mwanzo na la mwisho. Halitatokea tena jambo lolote kwa mtoto yule kunifanyia mimi ujeuri kama huo. Na atakuja kunisalimia mwenyewe. Na hivyo vikumbo vitakuwa ndio kile cha mwanzo na cha mwisho ni kile kile. Hata subutu tena kunirudia kikumbo kingine kwa mtu mzima mimi. Arudi ile ndio yani ile pale faino yake. Ametaka asitaka, ile ndio mwisho wake. Upo dada?
Twende.
Kaka vipi huko?
Huko sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu anajalia, sijajua huku pamebadilika badilika sana.
Umebadilika, si unajua hali ya hewa mvua hii, kila mtu bati zake zinavuja, basi anabadilisha.
Naona hapa umepiga bati mpya. Mama yuko wapi? Maana nimempigia sana simu. Napiga simu yake hapatikani. Wala mama yako naye kwa kupoteza simu, si simu ndo anafanya.
Mama ana kama wiki hivi hayupo sasa.
Ha? Ameenda wapi tena?
Amesafiri. Yuko mashambani kama kawaida yake. Yuko shambani kwake huko, kuna mashamba amelima huko anafuatilia. Kwa hiyo kasema sasa hizi itakuwa nini kidogo mazao atakuwa ameshamia na mvua hizi.
Ah. Ni kweli na mvua kama hii. Unajua kipindi kile kati tunaenda kule shambani na mama. Yaani mvua kama hii, hadi la. Alafu nyingine sasa unakuta kama usipokuwa makini, mazao yenyewe yanaondoka na maji.
Ndo ameniambia naenda kaka kama wiki mitatu atarudi. Kwa hiyo niko peke yangu.
Ah. Basi sawa. Mimi nafikiri nitakuwepo kuwepo kwa sababu kuna kalikizo kidogo, kwa hiyo nitakuwepo kuwepo. Mimi kwa sababu nipo nitamsubiri, na kingine nilikuwa nimekuja na kazawadi humu kakanga kanga, lakini sasa siwezi kukupa kwa sababu mpaka mama akiwepo. Wenyewe wanasema nani uzuri wa zawadi ianze kwa mkubwa alafu ndio ije kwa mdogo. Sasa nianze kukupa wewe, aje mama tena aanze kusema kanga alokupa wewe ndo nzuri, inakuwa mtihani.
Lakini kaka, na mimi si nipo. Kwa nini usinipe cha kwangu kwanza?
Na wewe mwenyewe ushasema hapo upo. Kwa hiyo haina tatizo kwa sababu upo basi. Oa Shalo. Ah, shehe.
Nakuja mwanangu kwa naika mambo sawa, si unajua mezani huwezi kupata pamenuna mambo atakuwa mengi.
Unamwaga mkeo ukawa unaacha usia rafiki yangu ndo unakufa.
Ah, babu. Niko naika mambo sawa je.
Mambo vipi bwana?
Fresh inakuwaje?
Ah, fresh, harakati zinaenda kama kawaida. Unajua nimefika tangu jana usiku, ile sasa nikasema usiku siendi. Umeona sio? Ila asubuhi na mapema mimi nitafika.
Mimi taarifa zako nazo. Washikaji wamenipa call, mwanao ametimba katika ingia usiku mnene tangu jana kaingia.
Unajua mtaa unaambea sana. Alafu na mimi nilijua nikasema ingawa nafika hapa usiku lazima huyu bwana atajua.
Wamenipanga wanangu, sema lazima jamaa pinda pindua lazima ataingia tu hapa.
Na mimi nikasema asubuhi maana yangu ilikuwa ni kusurprise. Lakini sasa cha ajabu umeshaambiwa na wambea.
Ndugu sio umbea, wale wanajua wewe ni ndugu yangu bwana. Kwa hiyo lazima tutakuja tu hapa. Kwa hiyo wamekuwahi tu. Hiyo surprise utafanya kwa siku kitu kingine, labda umenichukulia zawadi hapo utafanya surprise.
Sasa unajua kilichonifanya nije ni kuja kumsalimia bi mkubwa na sister pia, ili maisha wengine yaweze kwenda sawa. Nimekuja hapo nikaambiwa amesafiri na mkubwa na mambo mengi.
Kusafiri ndo kazima na simu tena, kila yani mambo yamekuwa tafalani. Kwa hiyo nipo tu pale na sister, nilipotoka pale nikasema nije kukusabai hapa ndugu yangu. Kama kuna miseli, kama kuna sehemu tunakwenda kwenda basi twende tuka.
Hebu ngoja kwanza. Mbona mama yako alishafariki?
Afu wewe bwana rafiki yangu wewe.
Ah, hebu kwa serious. Mama yako gani?
Afu wewe maswali yako. Na sasa wewe mama yangu mjui?
Ah, hebu hivi kwani wewe na yule sister yako ni mama wawili tofauti?
Afu wewe rafiki yangu maswali yako. Wewe si anakuwa yule unamuona pale anazaliwa na bibi kubwa unamuona, sasa unasemaje tena swali kama hilo ndugu yangu?
Mama mbona alishafariki?
Hapo sasa sijajua hapo unamzungumzia mama yako wewe au mama yangu mimi.
Namaanisha mama yako tumelala msiba umetokea, tumelala matanga, cha kushangaza tanga la kwanza, tanga la pili mpaka tanga la tatu sikuoni mwanangu. Tume hivyo mwanangu, mama mbona ameshafariki?
Hapo wewe bwana unajua mambo yako.
Acha
Unajua kitu ambacho ninachokisoma kwa kweli, yale masiala yako ya tangu enzi zile bado unayaleta sasa hivi. Mimi nilijua yale masiala umeacha. Inaelekea mimi nilipokuwa naondoka wewe ukawa unaendeleza yale masiala, nashukuru. Sasa mimi nikuulize swali. Yule mama yangu sio mama yangu?
mama yako.
Sasa wewe unaweza ukaamini mimi msiba mama yangu nisije?
Hicho hilo pia mimi lilinishangaza.
Basi tuachane na hiyo swala. Tuliache kwa sababu hapa naona hapa nakuwa sasa vitu viwili tofauti. Unachukua kifuniko cha maji ya uhai unafunika kwenye pipa. Che. Tuweze tukati. Hivi pale mpira si unaonyesha kama kawaida?
Hapo Emirate. Fresh, mbona jana game ya Simba nangu tulicheki hapo.
Tuweze tu. Ah, mimi game za kibongo si mind, ila napenda game za mbele. Tuweze tu.
Ulaya hamna game sasa hivi tuna corona wewe.
Corona hiyo ipo. Tunajua mashabiki.
Mimi kuna kitu kinanichanganya ndugu yangu. Jana nilipata taarifa kwamba Fadi karudi.
Faji kaja.
Fadi amerudi.
Sasa huyu mtu mbona anapendaga kuja bila taarifa? Alafu kingine yule mimi ni best wangu sana, lakini kuja kwangu mbona inakuwaga shida. Vipi amekuletea mazawadi?
Tuache na habari za zawadi. Sio kama kaleta zawadi, hajaleta zawadi labda akakuletea wewe utajua mwenyewe. Ila kuna kitu kinanishangaza.
Acha uchoyo wewe bana.
Inaonekana Fadi hafahamu chochote kuhusiana na kifo cha mama yake.
We. Sasa mbona mimi siamini? Unajua wewe unaona nichanganya. Hivi mtu kafa karibia tumemzika sasa, karibia si mwezi.
Mwezi umepita sasa hivi.
Sasa anakujaje kumuulizia sasa? Alafu yule si mwanae.
Mimi nilishangaa hivyo hivyo, sasa nimekuja kumtembelea bi mkubwa, maana muda mrefu nimetoka sijaonana na bi mkubwa.
Sasa lakini si tumemzika karibia sasa mwezi sasa. Anakuja kukwambia, anakuja kumtembelea. Ina maana yeye hajui kama kwamba bi mkubwa wake tumemzika hapa majuzi. Na tuna matanga karibia matatu sasa hajaonekana. Unakuja unamuulizia.
Yaani anaonekana kabisa yule Fadi, ukimtazama anaonekana kabisa kweli anaonekana hajui hili swala la kifo cha mama yake. Haki mwanangu.
Labda. Lakini mimi siwezi kuamini kwa sababu moja. Yule ni mama yake, alafu linapotokea swala la kwamba mama yako kafariki au ndugu yako wa pale kwenye familia, lazima utajua tu. Labda kitu kimoja. Yule si dadaka anaishi naye pale.
Sasa huyo dada yake sasa kamwambia mama amesafiri. Sio mama amefariki. Kamwambia mama amesafiri. Ina maana Fadi anajua bi mkubwa wake kasafiri.
Ah, katakuwa kamemficha sasa. Lakini wanasema hivi, sisi tusihadisi sana. Kila mzoa janga ula na wakwao.
Ndugu yangu hapo kutakuwa na issue.
Mwachie yeye.
Mama, una maana gani kunileta huku?
Kweli mwanangu, nimekuleta huku kwa sababu nataka ufahamu ukweli kuhusu kifo cha mama yako. Mama yako hajapotea, mama yako amefariki.
Unajua kiukweli mnanichanganya. Na kinachonifanya kuona nyinyi mnanichanganya, dada ameniambia mama amesafiri. Eh? Lakini wewe unaniambia mama amefariki. Rafiki yangu naye ananiambia mama amefariki. Nimuelewe nani sasa hapo?
Dada yako kafanya hivyo ili usijue madhambi yake aliyefanya, yaani kaficha kucha zake, na ili wewe usielewe nini kinaendelea, ndio akakwambia mama yake amesafiri. Lakini kamwe mama yake hajasafiri, mama yake kafariki na kafia pale mlangoni pamoja na mwanangu Jemedari, kafia pale pale mlangoni kwenu. Kwa hiyo ninachokuomba mwanangu, usisubutu kuingia pale mlangoni, usipite pale. Ukipita tu hakika kilichokukuta mama yako na wewe kitakukuta hicho hicho.
Ina maana unataka kuniambia ningevuka pale mimi ningekufa?
Hakika kabisa ungekufa. Na mimi niliapa sitokubali, nitalipiza kwa yale aliyenifanyia kwa mwanangu Jemedari. Lakini sasa nimejifikiria mimi mtu mkubwa, tangu nimeanza hii kazi ni miaka mingi, alafu hamna faida na yani napata tu hasara, nawapoteza ndugu wa karibu, nawapoteza ndugu zangu, watoto wangu, wajukuu na watu ambao wengine hawana hatia. Kwa hiyo sasa hivi nimeamua, nimeona nikusaidie.
Sawa, mimi nakuelewa unachoniambia. Naelewa kwamba umeniambia mama yangu amekufa, wewe ni mtu wa pili sasa. Naelewa pia unasema mama yangu ameuliwa na dada yangu. Mimi sijakataa jua hilo. Lakini ninachokuwa najiuliza, nawezaje kukuamini? Alikuwa mimi sijawahi kuamini katika uchawi.
Niamini mwanangu, yani mimi nimejitolea, nimeona, nimejiuliza maswali mengi kama nilivyokueleza hapo awali. Nitaendelea kuumiza watu ambao hawana hatia mpaka lini? Kwa hiyo nimeamua nikusaidie mwanangu, nikukomboe. Dada yako na yeye anataka akumalize na wewe, ana lengo na wewe akuue. Ndio maana akakwambia mamako kasafiri, lakini mamako hajasafiri, kafia pale mlangoni. Ni hiyo jijeuri ya dada yako. Naomba unisaidie na mimi nikusaidie. Ukitaka kuelewa zaidi, nenda kwa Solomon, atakupa habari zote.
Solomon?
Ndiyo, inabidi uende kwa Solomon.
Solomon ni nani?
Solomon ni mtu ambaye atakuonyesha njia ambayo utaweza wewe kujisaidia na wewe kunisaidia mimi na watu wengine ambao wana tatizo kama langu.
Sawa. Nitajitahidi, nitafanya hivyo.
Lakini naomba mwanangu, usinisaliti, usinitupe mkono. Hii hali nimechoka nayo.
Mbirikane. Ngunalumbila popotope kwa ajili ya mama yangu.
Nashukuru sana mwanangu ukifanya hivyo. Nitashukuru sana sana.
Usijali mama yangu. Neshereni.
Kwa nini unapenda kuifuatilia? Hii vita ilishaisha. Wewe ulishamtoa mwanao na mimi nilishamtoa mama yangu.
Kwa akili yako nadhani vita imeisha. Wewe ulimtoa mama yako kwa ridhaa yako mwenyewe. Mimi mwanangu sikumtoa kwa ridhaa yangu, bali wewe ndio ulimshawishi akaingia kwenye mapenzi, ukamtoa kupitia kwako. Kwa hiyo kama ulifaulu mara ya kwanza, mara ya pili ninakumbua.
Ndio maana ninapoweka mitego yangu wewe unaifyatua, si ndio? Sikiliza wewe mama. Usipende kunifuatilia katika maisha yangu wala katika familia yangu. Kama ni ndugu, kama ni yule ni ndugu yangu mimi, wala sio ndugu yako wewe. Kwa nini anakuuma? Wewe wa kuumia ni jemedari na jemedari wako. Na ungekuwa na uwezo na ungejiona shababi, wala usingeweza kumtetea, usingeshindwa kumtetea jemedari mpaka anaingia kwenye hatia ya kifo. Kama cha kwako tumeshatoa na tumeshakula. Na mimi pia nimemtoa mamangu. Iweje bado unanizunguka zunguka? Au unataka kupindua familia yangu?
Hiyo jitihada zako hizo zilimfelisha mbuzi machungani. Bado nitakumbua tena, nitakumbua vibaya, ukaweza kungusumbua na kidogo. Umwana wako diki diki sana, yaani mambo langu makulu afu mazito, naweza kukuru kipano mpaka kumsumbia kwa moto unu ukaweza kurudi mawali sifuri.
Pamoja na ukubwa wako nimekuzidi maarifa. Japo naona mimi ni mtoto mdogo.
Wewe ni Solomon?
Naam, mimi ni Solomon. Nasaidia watu wabaya kuwa wema.
Kwa jina naitwa Fadi Mlopela. Nahitaji kuelewa. Nahitaji unisaidie Solomon. Kwani kwa hakika nimeambiwa wewe ndo kila kitu. Matatizo yangu yote yataisha kwako.
Unaonekana ni kijana safi sana, lakini umezungukwa na watu wabaya. Hata hivyo, mama yako ameshaliwa nyama, na aliyemla nyama mama yako ni dada yako. Dada yako ni mchawi.
Naomba unisaidie Solomon. Naomba unisaidie mama yangu arudi. Kwani kwa hakika yeye ndo tumaini langu mimi.
Haiwezekani. Mama yako ameshaliwa nyama. Mtu akiliwa nyama hawezekani kurudi tena duniani.
Lakini kumbuka Solomon, niliambiwa wewe unaweza kusaidia kila kitu. Wewe ushindwa kunisaidia hili. Naomba unisaidie Solomon.
Haiwezekani.
Solomon, naomba unisaidie. Kumbuka mimi nimeambiwa wewe ndo kila kitu Solomon. Wewe ndo mwenye uwezo wa kufanya kila kitu. Wewe ndo unaweza kusaidia matatizo yangu. Leo hii wewe unasema unashindwa kumrudisha mama yangu.
Mtu aliyekufa na akaliwa nyama hawezekani kurudi tena duniani. Anaweza kurudi duniani ni yule ambaye amechukuliwa msukure.
Solomon, naomba nielewe Solomon. Naomba nielewe, sawa? Kumbuka hakuna mtu ambaye mimi namthamini kama mama yangu. Mama yangu ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Yeye ndo tumaini langu mama yangu. Naomba unisaidie basi Solomon. Tafadhali naomba unisaidie. Nampenda sana mama yangu, naomba unisaidie. Nakuomba Solomon, niko tayari kufanya chochote, chochote ambacho utaniambia mimi niko tayari kufanya Solomon. Chochote chochote ambacho unataka mimi nitafanya Solomon, lakini unisaidie mama yangu aweze kurudi. Solomon, nimeambiwa ushindi na kitu na imani unaweza. Unaweza Solomon, naomba unisaidie. Naomba, nakuomba.
Haiwezekani.
Kwa nini kwangu? Kwa nini kwangu isiwezekane Solomon? Naomba unisaidie. Kwa nini isiwezekane?
Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Mama yako ameshaliwa nyama, kwa maana hiyo hawezi kurudi tena.
Kwa hiyo ina maana umeshindwa kabisa kunisaidia.
Haiwezekani.
Kama nilishindwa la kwanza kunisaidia, basi naomba unisaidie la pili Solomon. Nahitaji dada yangu aache uchawi. Pia naomba msaidie na wewe mama aache uchawi. Kwani kuacha kwao uchawi utakuwa umesaidia watu wengi sana.
Pamoja na yule mama, ni wewe pekee ambaye unaweza kuwarudisha katika hali ya kuwa safi kabisa.
Solomon, sijakuelewa hapo. Sawa, mimi ni mtu safi, lakini mimi sina nguvu kama walizokuwa nazo wao. Kumbuka wao wana power ya ziada kuliko mimi. Mimi sijui kitu chochote kuhusiana na ushirikina. Sielewi kitu chochote kuhusiana na uchawi. Nawezaje kuwafanya wao wakawa katika mikono salama? Nawezaje kuwafanya wao wakatoka katika uchawi? Alikuwa mimi Solomon sina kitu chochote chochote kile ambacho kinaweza kanifanya mimi nikafanya mazingara. Eh?
Unaweza kumrudisha dada yako akawa mtu safi pamoja na yule mama. Nyoosha mkono wako kulia juu.
Solomon, hiki ni nini?
Usiogope. Hicho ni kifaa nimekupa. Kinaweza kumrudisha dada yako akawa katika hali safi, akaachana na uchawi.
Nawezaje kukuamini kama huu sio uchawi? Mimi sitaki kuwa mchawi.
Huo
Sio uchawi, na wewe huwezi kuwa mchawi. Ukifanya hivyo, dada yako ataacha uchawi na atakuwa mtu safi. Kama atakubali, mzungushe kichwani mara 7, ataacha uchawi.
Sijawahi kushiriki katika ushirikina wa aina yoyote ile. Lakini kwa sababu ya familia yangu na ya kwako mama, niko tayari kufanya chochote. Na kuahidi Solomon, nitafanya vile ambavyo unaniambia. Nitamaliza tatizo. Nitamaliza tatizo Solomon.
Mimi baba niko tayari hata sasa hivi.
Lakini ukirudia utakufa. Kwa hiyo kama una nia ya dhati, mimi niko tayari kufanya hivyo.
Yaani hata sasa hivi babangu mimi niko tayari.
Sawa. Kuanzia sasa utakuwa umetokwa na uchawi.
Asante. Asante mwanangu, nashukuru sana kwa kunisaidia. Maana hili janga nilishachoka nalo. Yaani nashukuru maradufu. Mwenyezi Mungu akulinde na akuzidishie, akufungulie pale palipofungwa. Asante sana. Asante sana.
Pia asante na wewe kwa kunisaidia.
Umewezaje kuvuka hapa?
Najua utajiuliza maswali mengi sana. Lakini ninachojiuliza mimi, kwa nini wewe unashangaa mimi kuvuka hapa? Hali ya kuwa mimi nimevuka nyumbani kwetu, nahitaji niingie ndani.
Maana kile ambacho nimekifanya hapa hakijafanya kazi.
Tambua kitu kimoja. Kila kitu ambacho umekifanya mimi najua. Na najua kwamba wewe ndio umesababisha mama paka amefariki. Lakini nachojiuliza, kwa nini umemuua mama?
Nimehangaika kwa muda mrefu sana kutafuta cheo. Nashangaa wewe umekuja kwa muda mfupi tu, muda mchache tu, kwa yale ambayo yote niloweka. Maana nikifanya ya kwangu hapa huwa akipita mtu anakufa. Lakini nashangaa wewe umevuka.
Laiti kama ungetambua thamani ya mama yako usingefanya uliyofanya. Ama kweli wapumbavu hawaishi kwenye dunia hii, na mpumbavu utamtambua kwa maneno na vitendo ambavyo anavifanya. Kwa hakika wewe ni mpumbavu, ni mmoja kati ya wapumbavu. Hivi kweli unamuua mama yako mzazi kisa cheo? Ah?
Kwa hiyo sasa nitakuangamiza mimi.
Kama unafikiri mimi naogopa kufa, mimi siogopi kufa. Kama umeweza kumuua mama yako mzazi aliyekuweka tumboni miezi 9 na akakuzaa kwa uchungu, utashindwa kuniua mimi? Watu wataona ajabu gani wewe kuniua mimi?
Kaka, ina maana nikifanya kitu kibaya chochote nitakufa?
Solomon aliniambia hiki ndio kitu pekee ambacho kinaweza kumbadilisha mbaya kuwa mzuri.
Inaweza ikakutoa katika uchawi. Lakini tambua kitu kimoja. Ukirudia tena uchawi utakuwa. Mimi nimekusamehe ingawa umefanya ubaya kubwa. Nakuomba, sitaki nikupoteze. Nakuomba sana.